Kama kuna wasanii wanawaambia bado tupo, yani huo ni uongo, si tumepotea. Huo ni ukweli, hatupo kabisa. Kwa hiyo tunategemea nyinyi ndio mtusaidie, na kama hivyo wamekuja Bongo Flix waweze kutusaidia turudi kwenye track tufanye kazi. Nashukuru sana, asanteni.
Kwanza napenda kuchukua nafasi ya kipekee kabisa kwa management ya Bongo Flix kwa kutuletea hii platform ambayo kiukweli kabisa ni platform nzuri. Mwanzo wakati tunaingia kwenye tasnia tulianza na VHS, tukatoka VHS tukaja CD, VCD, tukatoka pale tukaja DVD.
VCD alafu DVD.
Lakini kadri teknolojia inavyokuwa hivyo vitu sasa hivi watu hawatumii tena hata majumbani. Na ndio moja ya sababu kubwa kwamba Bongo Movie ni kama tumepotea. Zamani watu walikuwa wanaenda Kariakoo kwa ajili ya kununua CD ya kazi mpya inayotoka labda ni Jumatatu au Ijumaa, watu wanaenda, lakini sasa hivi hamna. Kwa sasa hivi tunakwenda na teknolojia zaidi. Kila mtu anataka aone vitu mkononi chap chap, amalize, aachane na hivyo vitu. Kwa hiyo kwa platform ya Bongo Flix sisi, mi kama msanii, kama producer, napenda kusema kwamba tunawashukuru sana, karibuni sana muweze kutusapoti, na nyinyi waandishi wa habari tunawategemea sana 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 sana. Asanteni sana.
Jamani, habari za saizi? Marahaba. Kama kuna mtu ana zaidi ya miaka 67 naomba nimpe shikamoo. Kama yupo naomba niitikie marahaba. Jamani, napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kunifikisha siku kama ya leo, nikakaa kiti hapa, kwenye kiti hapa nikaweza kuzungumza ili nalotaka kulizungumza. Mimi kwangu mimi huwa naamini siku zote huwa tunazika mwili, roho inabaki. Naamini Stephen Charles Kanumba anaishi. Nawashukuru watu wa Bongo Flix wamekubali niingie nao ubia kutengeneza documentary ya maisha ya Kanumba. Japokuwa mara nyingi huwa nikizungumza natoka machozi, lakini ile kufa ni kawaida, kila nafsi itaonja umauti. Nawashukuru sana waandishi wa habari, wengi mmekuwa mkinifuata, wengi wa Tanzania, wengi wa ndani ya nchi na nje ya nchi wamekuwa na hamu sana ya kujua maisha ya Kanumba, Kanumba aliishije, kujua usiri wake undani. Sasa wakati umefika, Bongo Flix wakishirikiana na Mama Kanumba mtaweza kuupata undani wa Stephen Charles Kanumba. Namshukuru Mwenyezi Mungu, naishukuru serikali yangu ya awamu ya 5, namshukuru waziri wangu Mwakyembe. Mwakyembe amekuwa akisisitiza sana, nafikiri hata Steps aliwaambia.
Naam.
Lakini sasa hivi kuna watu walikosa platform za kwenda kupeleka sinema zao kwenye market, na ndio maana kama umemsikia bosi wangu hapa amejaribu kusema kwamba tuna movie ya inaitwa Mama Africa.
Mama Afrika.
Ni so movie ambayo ishaonyeshwa sehemu, ni movie mpya. Kwa hiyo hii application so ipo kwa ajili ya kuchukua makapi, ipo kwa ajili ya kuchukua movie ambazo hazina zaidi ya miezi miwili na kuendelea, ikiwepo na zile mpya. Kwa hiyo kwenye upande huo sisi tumejipanga vizuri na tunawahakikishia, na mimi nikiwepo ninawahakikishia hatutoanguka kwa sababu tunakwenda vizuri na institutions zinazoendelea, lakini tunashirikiana bega kwa bega na serikali yetu, tunashirikiana vizuri na bodi ya filamu mpaka waziri wetu, na nina imani wiki ijayo tutakuwa tuna place nyingine kwa ajili ya kuwapa vitu vizuri zaidi. Tutahakikisha kila wiki, kila siku tunapiga hatua. Kwa hiyo tumejipanga vizuri sana. Yes.
Hapo jinsi tulivyoongea, moja ya sifa kubwa ya Netflix wakija kuangusha Amazon kwa sababu walianza kutoa brand. Je, kwa Bongo Flix kuna huo mkakati? Kwa sababu leo, zamani ilikuwa sinema au series ikitoka inapita kwenda kwenye platform nyingine. Netflix peke yake ambao ndio sasa hivi wanachukua series mpya na sinema mpya wanaweza kuzirusha kwenye application yao, lakini pia wametoa ofa na criteria zao ambapo wanatoa fund kwa watengeneza sinema duniani. Kwa hiyo haijafika Tanzania, lakini Kenya nafikiri tayari, huku Malaysia na nchi zingine wanafanya hicho kitu, hadi Nigeria Netflix akasha partner. Kwa hiyo kwenye hilo hapo.
Nimekuelewa Myovela. Iko hivi. Nimesema mwanzo kampuni imejipanga, as Bongo Flix imejipanga na imejipanga katika kuhakikisha kwamba inafanya kitu cha tofauti na mazoea, kwa sababu Application au kampuni nyingi Tanzania zinakufa kwa mazoea. Kuna watu walikuwa wameshazoea, ukienda kwa Rado atakuwa na movie zake za miaka ya nyuma, utachukua utapeleka sijui kwenye TV gani. Mimi movie zangu ni chache, zimeshaonyeshwa TV zote, zimeshaonyeshwa kwenye application zote. Yani siwezi kuja hapa mbele ya media nikaja kuwaambia kitu ambacho nyinyi mlishafanyaga promotion mkakiona na mkakiona mpaka na makosa yale ambayo ya kiufundi mkayajua. Haiko hivyo. Na niwahakikishie kwamba hii application au hii platform inajipanga kwa sababu inaangalia ni wapi application zingine zilianguka. Kwa hiyo hatupo kwa sababu tu ya kuchukua movie zile za zamani, lakini tunaomba Mungu management hii iende vizuri, kampuni iende vizuri, tuweze kuanza kununua na movie au series mpya. Nikaribishe maswali jamani.
Bado hujanijibu. Kuna loan, kuna grant. Sasa nilichokuwa nataka kujua, Bongo Flix wana grant kwa ajili ya new producers ambao wanaweza kutengeneza, nilichotaka kufahamu.
Yaani kwa maana ya kutoa capital. Kwa
Nilikupa mfano mzuri, nikasema moja ya Netflix kuja kwa beat Amazon kwa sababu waliamua kutoa grant kwa watu wenye sifa za kutengeneza sinema, na Afrika ishakuja.
Tutakuwa na programu hiyo. Tutakuwa na programu hiyo kabla ya mwezi wa 6. Ndio maana nikasema wiki ijayo tutakuwa tuna press nyingine na watu wa media ambayo tutaenda kuweka wazi aina gani ya watu tunawahitaji, wenye kiwango gani cha elimu na production na yani vitu ambavyo vina qualify katika viwango ambavyo tuko navyo.
But for the time being tumekusanya filamu make watu wengi wamelaza filamu zao ndani.
Yeah.
Kwa tukasema kwanza tujaribu kufanya mchujo wa hizi filamu zilizokuwepo kwamba je, zinafaa kuingia kwenye application, make sio kila filamu mpya itaingia kwenye application yetu. Kwa hiyo tukishachagua zile, baada ya awamu ya pili tena ndo tutaangalia, kwa sababu tumeona ni wengi wamejaribu kutoa funds kwa watu, ukakuta unampelekea mtu ambaye sio sahihi. Kwa lazima ufanye kazi na mtu, uangalie willingness yake kwamba I can manage to do hivyo mnakaa mnaongea.
Okay, swali la mwisho.
Fupi tu kwamba hiyo filamu ambayo itapatikana ya kwanza kwenye Bongo Flix
Yeah, swali la mwisho. Yeah.
Yes.
Africa imefanywa na wasanii gani?
Yes. Hiyo filamu ina Pacho Mwamba, ina Hisan Muya, Tino na wasanii wengine ni upcoming artist, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao hawapo kwenye film industry lakini wako mtaani wanaweza kufanya kazi, kwa sababu moja ya tatizo, changamoto tuliyoipata kwamba tumechoka wale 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 wale.
Tino.
Kwa hiyo tunajaribu kuingiza sura mpya lakini kazi iliyokuwa bora.
Okay, swali la mwisho brother.
Fanya mawili ya mwisho.
Labda swali langu mimi ni moja tu. Hii sio app ya kwanza kuwepo. Kuna app nyingine ambazo zipo zinafanya kama kitu ambacho nyinyi mnafanya, lakini tumeona kwamba hazikuwork out kutokana na crisis iliyopo kwenye Bongo Movie.
Yeah. Yeah.
Cha kwanza natamani kujua app ya Bongo Flix ina tofauti gani na app nyingine ambazo tunazifahamu zipo kama Swahili Flix. Lakini pia mmeanza na watu wa chuo.
Atajibu technical department. Technical department.
Mmeanza yani mmesema mtaanza kufanya promotion kupitia mavyuoni na vitu vingine kama hivyo, si ndio? Labda kwa mlivyokaa mliofikiria, mnaona kwamba hii ita work out kuanza promotion yenu kupita kwenye vyuo, kwa sababu mimi ninachoamini ni kwamba vijana wengi ambao tunapenda labda kuangalia movie, wengi tunapenda kuangalia movie za mbele nini na vitu, tunapita kwenye Netflix tunapakua ma movie hivyo na vitu kama hivyo. Labda kwa nyie mlivyoona, kwa rika ambalo mmechagua nyie na watu ambao mmechagua kufocus nao vijana kwanza kwenye mavyuo, nafikiri ita work out, itapata wateja kweli kutoka mavyuoni?
Naomba ajibu.
Utalijibu mkuu?
Yeah, yes. Different.
Okay. Ngoja nianze kujibu swali lako la kwanza kwamba utofauti gani uliokuwepo wa Bongo Flix na nyingine. Cha kwanza napenda kusema kwamba kwa content mpya zinakuja nyingi. Kuna content nyingi sana tunaziandaa na zinakuja ambazo hazipo sehemu nyingine yoyote, ni exclusive kwenye Bongo Flix. Alafu swali lako la pili kwamba kwa nini tumeanza na university, kwa sababu tunataka tuanze na generation ambayo ndio inaingia kwenye soko sasa.
Umeona? Yaani tunataka turudishe ule utamaduni. Zamani mimi nakumbuka wakati nakuwa nilikuwa sikosi zile tamthilia za ITV zile. Ikifika saa 3 watu wote wako sebleni, lakini siku hizi kama wako basi ni mfanyakazi wa ndani anaangalia Filipino movie. Wengine wote wako kwenye vitu vingine nini na nini. Kwa hiyo tunataka turudishe ule utamaduni kwamba watu waanze kupenda Bongo Movie. Ndio maana tumetarget sana chuo. Na pia nadhani hiyo itafanya kazi kwa sababu pia tuna discount kubwa na pia tunawapa wenyewe na opportunity kama alivyoelezea mwenzangu kuhusu Bongo Flix referral system. Yeah, nadhani ulikuwa na maswali mawili.
Saifa Seba tofauti Seba yetu
Yes. Ya nani?
Seba Capacity.
Ah, okay. Jambo jingine niwahakikishie kwamba Watanzania Bongo Flix haitokuwa inalega kwa sababu sisi tuko vizuri, movie zetu tunapoziweka ni sehemu nzuri secured. Kwa hiyo yani mambo ya mtandao haitakuwa inakunywa bando la kutosha, itakuwa inatumia bando la kawaida lakini high quality, na pia haitakuwa inawasumbua. Hata Watanzania wote wakianza kuangalia ina shida.